Msimind language yangu kweli.
Kabisa.
Mi nikikuja worship moment siku ya kwanza nilikuja nikiwa high. Sikuwa sober. Hiyo highness ndio iliniambiaje cheki. Tebu fika huko hivyo ni huko nini ndio ina happen. Bana je. Siku zote.
Alafu weka mic karibu.
Na sikudanganyi, nilikuja nikaenda overflow. Nikajiambia acha nijipee moyo hadi niko overflow ndio ni tu kwa screen. So mi nikajikaza pale maombi mbili tatu. Mi nilikuwa napenda God ni venye tu.
Mshikie.
Nilikuwa napenda God ni venye tu the spirit. The flesh was weak but the spirit was willing. Kweli. Mi yenyewe sijaona kama Yesu. Yesu ameniokoa manzi, amenitoa mbali. Mimi nilikuja overflow, nikasema next time ndaenda pale juu. Na sikudanganyi, nilichukua tiko mapema, nilikuwa pale juu. Na next time nikajiambiaje, ndakuwa hapa.
Bado ulikuwa bado ulikuwa hai hata ukienda huko.
Hadi pale juu nilikuwa, hiyo highness ndio ilikuwa inafanya nikuje. Lakini sasa venye nilikuja huku chini,
Ngoja ngoja, kwani hiyo highness ilikuwa ya ni nini?
Mi nilikuwa addict wa weed smoker, mi ni marijuana, bangi, weed. Sikudanganyi, hiyo imetucorrupt akili, tunaonanga one spliff a day keeps the devil away. Na hiyo ni mindset.
Na ni uongo ya shetani.
Ni uongo ya shetani, sikudanganyi. Shetani anatumianga njia mingi sana za kututrick. Kwanza sisi mayouth, kama uko hapo manze, we jua kwa Yesu kuna raha man. Hii ni testimony juu mi nikiwa pale juu nilisikia altar call. Mi hadi sikuwa najua inaitwa altar call, nimejulia tu huku sawa. Mi nikajitokeza nasikia hapana, usiende, si leo, utaenda next time. Ajiambia hapana, acha ni. Mi nikajitolea, mi nikajitoa. Sikujitolea, nilijitoa.
Hallelujah.
Mi nikashuka, nikauliza kuokoka ni wapi? Nikaambiwa shuka chini. Mi nikashuka, nikakuja hapa. In fact, hadi hiyo picha bado ni